Turudi kwa Clement, yule dogo alitupia bao la Yanga jana. Nasikia ni moja kati ya washambuliaji hatari sana mazoezini, ana umbo kubwa, kijana mdogo. Majuzi Dabi alisema amemisi kwa sababu amekwenda huko, Hatukumuelewa.
Yeah.
Hakusafiri naye.
Lakini sasa hivi inaonekana na mrate anaweza akawa yuko nyuma ya Mayele kwenye pecking order kuliko hata kwa Makambo.
Yeah.
Kile kichwa amepiga jana, amepiga kichwa. Unajua kuna wakati ni kama vile tunapozungumzia kupiga kichwa ndio kile accurate, nguvu iliyotumika na positioning. Wakati Mayele anamwanzia ule mpira fullback, anamwanzia Fei.
Faisal, yeah.
Yani yeye alikuwa anatengeneza move ya kwenda katikati, right time, right pace, na kichwa kilikuwa ni cha nguvu. Nasubiri kumuona zaidi, lakini kinachonifurahisha ni kwamba anakuwa kama Jerry Tegete. Yaani ni wachezaji ambao hawajacheza, yani unaibukia Simba au Yanga au Azam bila kuhangaika sana mikoani. Amewahi kucheza ligi kuu?
No.
Yeah.
Hajawahi.
Hajawahi.
So itakuwa ni kitu cha kushangaza kwa miaka ya karibuni, competition unajua imekuwa kubwa sana kwenye hizi timu. Alafu
Na hili ni zao halisi la Young Africans.
atoke, inawezekana amecheza huko na nini timu za vijana za makocha tofauti, kwa sababu huwezi kuniambia amekwenda Yanga na miaka 10.
Yeah.
Lazima kuna nasikia yule mchezaji aliletewa msolo kama zawadi.
Eh.
Kuna sehemu alienda huko sijui Tanga sijui
Haya, ichukue hii kutoka
Tanga,
wapi.
Sports Arena.
mwenyewe nasikia Tanga.
Eh.
Alipewa kama zawadi hivi.
Msola akaambiwa kijana huyu hapa.
Yeah.
Lakini ni nadra, na nimemuona ana hiyo courage tangu dakika chache anazopewa Yanga.
Tunataka akachezee timu yetu.
Kuibukia Yanga ilivyo kama sasa hivi imetimia, ina wageni na nini, kupata tu kuwepo kwenye benchi tayari ujue ni nani, kitu kikubwa. Kucheza ni kitu kikubwa, hata kama umeingia kuanza kama jana alafu na score ile courage. Unajua jezi ya Yanga na Simba ni nzito sana.
Nzito ya.
Kuna watu wamefunga mabao 14 kabla, wamekuja wameshindwa.
Tunajua.
Yeye namuona kama anaweza kuibukia kwenye timu moja kwa moja bila kucheza sijui Singida, sijui Kagera, sijui wapi. Alafu Yanga itakuwa amepata kitu cha nani sana.
Unajua ni mechi ya kwanza ambayo imepata dakika nyingi za kucheza uwanjani, hii mechi dhidi ya Kagera. Lakini kwa jinsi nilivyomuona, kama ataendelea kuboresha kile ambacho alichonacho, inawezekana akawa ni complete striker kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza jana. Jana inawezekana kwenye ile mechi asingefunga lile goli, lakini bado angekuwa na mchezo mzuri sana. Kuna aina ya washambuliaji kazi yao ni kufunga tu anapokuwa uwanjani, lakini Clement ana uwezo wa kucheza ule mpira vizuri tu.
Kuna pasi moja alimpa Mayele.
Yes, kuna chance hiyo moja ambayo alimtengenezea Mayele kuweza kuitumia. Kama angeitumia ingekuwa ni goal plus assist. Lakini umeona jinsi ambavyo hata alikuwa akiamua kwenda maeneo ya pembeni ya uwanja, jinsi gani ambavyo anaweza kucheza. Ukimwacha 1v1 anaweza akamchukua mchezaji wa timu pinzani vizuri tu. Kwa hiyo tofauti na hiyo kwamba atafunga, lakini ana uwezo wa kucheza mpira, ata drop chini, ata combine na wenzake. Kwa hiyo kama ataendelea kuboresha hicho na kama ataendelea kuchukua maelekezo yote ambayo anapatiwa na benchi la ufundi, inawezekana akaja akawa mshambuliaji mzuri sana, na ni washambuliaji wa kisasa. Hivi sasa makocha wengi wanapenda kuwa na washambuliaji ambao licha ya kwamba tu atafunga magoli, lakini ana uwezo wa kucombine na viungo na kutengeneza nafasi kwa wenzake. Kwa hiyo ni ishara nzuri kwake sana, ni mchezo mzuri sana jana.
Bila shaka anahitaji kupewa nafasi zaidi ya hapo ili tuweze kumuona, kwa sababu isije ikawa tu ni nguvu za soda wanasema.
Nguvu za soda.
Unajua baada ya kufunga lile goli dakika chache mbeleni akaja akafanya attempt tena nyingine ambayo alikuwa ametokea pembeni, akaingia akamkamua ile beki, afu akataka kumpiga kipa kwenye mwamba wake wa kwanza, asema kipao naye alikuwa kidogo makini kwa akawa ameicheza.
Pembeni, yeah.
Kwa hiyo ingewezekana ndani ya muda mchache angeweza kuweka kamba mbili. Lakini ukiachana na hiyo bado kuna movement nyingine ambayo Mayele alimnyima pasi ile dogo, ilikuwa ni very clear na alienda alishasogea mpaka kwenye near post.
Yeah.
Angemwekea manake angekuwa anafanya tapping. Lakini mwaka baada ya msimu huu ulioisha, mwaka huu yani baada ya msimu uliopita kuisha hapa mwezi wa ngapi katikati, kuna siku nilikuwa niko na Dickson pamoja na Msheri, tukawa tunaangalia mechi ya Yanga na Kagera under 20 wakati ligi ya under 20 inaendelea. Ile mechi Clement alifunga goli mbili. Wakati tunaangalia mechi ikiwa inaanza pale, kabla hajafunga, Diki akaniambia umeona huyu mshambuliaji? Akaambia huyu mzuri sana, tunafanya naye mazoezi ya Viki kule, na sisi wenyewe anatusumbua kwa sababu kwanza anatumia miguu yote, anapiga kushoto na kulia na juu pia mzuri. Kwa hiyo nikachukua muda wangu kumtizama kwa ufanisi zaidi kwenye ile mechi, na alifunga goli mbili za aina tofauti. Moja kati ya goli ambalo nilipenda ni ile goli ambayo aliushusha mpira, ulikuwa unajua mpira ambao unashuka kutoka begani kwako kama mshambuliaji, alafu kazima kwenye goli na kaunga kabla mpira hujatua chini. Kwa hiyo nikajua kabisa okay, huyu yuko na hizo instinct, namna ambavyo anaweza aka hold up play, Namna ambavyo anaweza akachukua watu, ni kama vile alikuwa anacheza peke yake kule mbele kwa Yanga, alikuwa anakosa msaidizi, lakini one of the deadliest kwa jinsi nilivyo.